Habari, karibuni SmartBiashara Tutorial, na jinsi mfumo ninavyozidi kujifunza ndo jinsi ninavyoona mfumo unazidi kuwa mtamu, na vitu vingi sana nimeweza kuvifanya na taarifa nyingi sana za msingi naweza nikazipata. Okay, sina product quantity alert. Okay, biashara inaenda vizuri na faida naiona. Mambo kama hayo ni vitu ambavyo wafanyabiashara tunapenda sana kuangalia hapa. Tunaona tunauza sana kuliko tunavyonunua, ila lazima tu balance, na tunaona S1 zimeuza sana, inabidi nilipie matangazo nitangaze hivi vitu. Dashboard inanipa taarifa za msingi sana. Sasa tunakuja kwenye masuala ya report, sehemu ambapo maadmin wanapendelea. Kwanza unapofika dukani kwako ni lazima ufanye mahesabu ya ile hela ambayo iko dukani, na hela gani ipo kwenye lipa namba. Tuje kwenye ripoti ya kwanza kabisa, kuna vitu vingi sana hapa tushavigusa. Vitu vingine sijavigusa kwa sababu havipo kwenye hii package ya trial au package ya starter. Sasa tuje kwenye cash and bank. Wewe kama mmiliki wa biashara ni lazima ujue ofisini kwako una liquidity za kiasi gani. Unabidi ukiingia ofisini ukifanya mahesabu uweze ukapokea 2,885,000, lazima iwepo ofisini. Na ukiingia kwenye bank ambayo tuseme ndio ile lipa namba, lazima uhakikishe kuna 1,402,000. Sasa tukicheki ya cash, tukifanya hesabu tunaona ipo, au kama imepungua basi kuna swala, kwa sababu tunakumbuka kuna supplier alirudisha 300,000. Okay, kuna alifanya payment in, kuna mteja alilipa 2,000,000, kuna mteja alilipa 800,000, 585,000. Kwa hiyo taarifa zote unazipata na hiyo hela lazima iwepo dukani. Na benki nikiangalia kwenye lipa namba, lazima nihakikishe hii hela ipo, ndo maana ya cash and bank. Na hizi sehemu lazima wewe kama mmiliki wa biashara uweke role wao waone au wasione. Ndo maana tunahakikisha katika ulinzi wa mmiliki wa biashara na biashara yake. Sehemu nyingine ya report ni hii hapa, ambayo hii sehemu unaweza kuona payments. Kuna payments hapa, malipo yaliyofanyika. Kuna payments in hapa zipo, unaweza ukaziona zote. Pia hizo payment unaweza ukadownload PDF file yake ukaiprint, au pia ukaipata katika mfumo wa Excel. Unaweza ukaona kwamba supplier alilipa cash ya 300,000, aliingiza ni payment in. Unaweza ukaona kuna payment in nyingine hii hapa imetoka kwenye lipa namba kwenye cash na hivyo. Yeah, so that is how things are in terms of payment. These are all payment in. Hizi ni pesa zote ambazo biashara imeweza kuingia. Product quantity alert hatuna. Ukitaka upate ripoti ya mzigo gani umeisha, instead ya wewe kuja kwenye dashboard na kushuka chini hapa kuangalia, unataka sasa hiyo siku uweze kuangalia report, unakuja hapa kwenye product quantity and alert, unaona okay, stock zote zipo. Ni kitu kizuri sana kuweka product quantity alert kwa sababu unakuwa unaweza kujua vitu gani uongeze, sio unaongeza ongeza vitu mwisho wa siku unajaza bwana vitu ambavyo yani hivyo, jaza vitu vyenye msingi. Sales report, mauzo, fast moving, slow moving. Well, I need to go with the fast moving. Download start. Okay, hiyo unaweza uka download, unaweza uka download mauzo yako, inakuja pale PDF kwa mtindo wa PDF. Unaweza uka print hapo hapo kama unayo, and pia unaweza uka download Excel ambayo utataka uimodify and all that thing. So utaona kwa kuna total order, kuna watu ambao ni unpaid ambao hatuna. Revenue yetu ni hii na faida ni hii hapa ambayo tumeingiza, ambapo hapa sasa ndo sales zote unazoziona hapa created by me. Wafanyakazi ukija kuwatengeneza utaona kabisa nani ka create na wote wamelipa. Ukiona bwana huyu mfanyakazi wako kuna mtu anadaiwa, unajua basi ni juu yake, ambao utaipata kwenye sales report. Hizi ni order zote tatu ambazo tumeweza kuzifanya. Current stock valuation. Current stock valuation nini? Unapofika dukani kwako kuna bidhaa, inabidi uhakikishe chochote ambacho kipo hapa na dukani kipo. The stock valuation, well, tumepungukiwa package mbili za basic and inabidi niende nikaangalia hilo swala, ila turudi hapa S21 ambazo hizi ni product. Hizi product zetu zipo 15. Je, unahakikisha ndani zipo? Zipo.
S21 hii niliweka kama product 1, ila zinakuwa na item code yake na category na nini. Zipo 15 ambazo zina buying price and selling price hivyo, na thamani yake ni hizi hapa. So ukija unakuja kugundua kwamba dukani kwangu nina vitu 28 tu, yani ukihesabu kimoja kimoja kwenye S21 na S20 na S21 na S1, unajua kabisa nina stoko 28. Huu mzigo wote nimeununua kwa bei hii hapa, yani niseme ile hela iliyonitoka mfukoni kununua ni hii hapa, na jumla huu mzigo ukiuzwa na thamani hii, nimeinunua kwa thamani hii na nitapata faida hapa. Kwa hiyo ndo maana ya hizi taarifa zote ambazo ni muhimu sana kwa mfanyabiashara, ambapo pia ukitaka uprint au upate Excel au PDF yake, basi utafanya hivyo kulingana na nini unataka. Kama watu wanataka financial statement kwa ajili ya mkopo na kadhalika, unapata taarifa hizo. Pia product rate list, product rate list ni hii hapa. Hii ni product list yetu ambayo inatupa selling price, margin revenue price, brand category, item code, ipo kama product list hii hapa. Product sales summary, unapewa summary ya mauzo kwamba hii nimeuza kwa thamani hii hapa. Total sale unapata total purchase yake umenunua kwa kiasi gani. So hii hapa, hizi service hazina purchases. Unit sold hapa unaona ni mbili, hapa ni nane. Unit sold hapa ni mbili. Item code zake ndo hivyo unakuwa unaziona na kupata taarifa wewe kama mmiliki wa biashara ambaye unataka upate report. Na pia tunaona kuna user report. User report tunapata user report ya mteja wetu na supplier pia tunaipata. Expenses report ndo zile ambazo tumelipia internet, kodi, nani kazilipia unapata. Na sehemu muhimu kabisa ni profit and loss, kwamba umesell shingapi, umepurchase shingapi, minus purchase jumlisha purchase return ambayo tumepata hela, sale return ambayo imetutoa hela. Stock transfer hatujafanya, stock transfer receive hatujafanya kwa sababu hatujaongeza store, na profit yetu ni hii hapa. Expense list pia lazima tuitoe ili tuweze kupata profit yetu, ambayo pia unaweza ukaiprint kwenye mfumo wa PDF ukakaa nayo ukaiprint, au ukawa na Excel ambayo ni editable. Hiyo ni kwenye upande wa report ambayo ni ya msingi sana kwa wafanya biashara.